Anakwenda mwendo mkali ambao unaona kabisa kwamba mwendo huu unatuhatarishia maisha yetu, hatutafika Mwanza salama, hatutafika Shinyanga salama. Tujulisheni, acheni kushabikia mwendo, lakini fuateni utaratibu wa safari, fungeni mikanda wakati wote. Hicho ndio ambacho tunasisitiza sana.
Ni operesheni maalumu ya ukaguzi wa magari ya mkoani iliyofanywa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha, Solomoni Mwangamilo. Na mara baada ya kukagua magari hayo akatoa maelekezo kwa abiria, madereva, makonda na wasimamizi wa magari kuzingatia sheria za usalama barabarani hasa katika kipindi hiki cha sikukuu, pamoja na makonda kuwaelekeza abiria wao kuepuka kupokea vitu vya kula kwani wengi wao huweka madawa ya kulevya kwa ajili ya kuibia abiria.
Weka kichwani kwako wakati wote kwamba jeshi la polisi halitaki mwendo, halitaki mwendo. Wananchi wa kawaida hawa hawahitaji ajali ambazo mnazisababisha kizembe sana kwa sababu ya mwendo kasi, labda kwa sababu tu ya overtaking za hovyo hovyo. Sisi tunakuwa wakali sana katika mtu anayevunja sheria, na kama utaendesha gari lako kwa kufuata utaratibu, hatuna shida na wewe. Shida inakuja pale unapotuchokoza. Sisi jeshi la polisi tuna mkono mrefu sana. Wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini fimbo ya mbali inaua nyoka. Kwetu sisi unaweza ukafanya jambo eneo ambalo unafikiria kwamba huonekani, lakini sisi tutakufikia. Hakikisheni mnafuata utaratibu. Lakini kuna abiria wengine wanashabikia mwendo. Sasa na wewe unapokea ushabiki ule wa abiria, unaongeza mwendo. Kama anashabikia mwendo, mpuuze. Wewe fuata utaratibu ambao umeainishwa. Sawa sawa? Fuata utaratibu ambao umeainishwa. Mwendo wa serikali tumesema utakwenda kilomita 80 kwa saa moja. Nenda mwendo huo ili kutokuingia kwenye migogoro na mamlaka zinazohusika na usimamizi wa sheria. Kwenye vivuko, kwenye makazi ya watu, nenda kilomita 50 kwa saa ili msiingie kwenye migogoro na watu. Sawa sawa? Lakini pia waelekezeni makondakta wenu. Hapa kuna makondakta wengine wananisikia, au wafanyakazi wa mabasi, wakati wote wawaelekeze watu kufunga mikanda, ndio usalama wao wanapokuwa safarini. Lakini pia wawaelekeze abiria wao ambao ndio wateja wenu nyie, wajiepushe na kupokea zawadi ndogo ndogo kwenye gari, hasa hasa kupokea hizi keki. Sio anachukua Red Bull, jirani yako ambaye mmefahamiana kwa muda mfupi anakupa Red Bull kwamba anakupenda sana. Jenga utaratibu kwamba sehemu ambayo basi linasimama ambayo limeainishwa kwa ajili ya kwenda kupata chakula, basi wakapata chakula pale. Mnanielewa makondakta? Jiepusheni na hilo, waambieni abiria wenu wajiepushe sana na swala la kupokea zawadi ndogo ndogo, aidha la vinywaji ama vitafunwa, kwa sababu kuna watu nao nyie mnasafirisha abiria, lakini kuna watu wapo kazini kwa ajili ya kuibia abiria.
Jina naitwa Godwin Mpinga, katibu wa kanda ya Kaskazini, taasisi ya kutetea abiria Tanzania CHAKUA. Ukaguzi huu utakapofanyika hapa, najua ana askari wake mbele ya safari, najua atatoa taarifa. Ukaguzi mimi ningeona ungeendelea kwa sababu abiria wanapata adha sana wanaposafiri, vyombo vya moto vikaharibika njiani.
Kwa usalama wa magari kwa kweli, kwa sasa hivi watu wanajitahidi, matajiri wanajitahidi kutengeneza magari, hata ajali zimepungua kwa kweli.
Jina langu ni Victor Winston, Victor Winston. RTO amefanya vizuri kwa sababu ya usalama pia barabarani, lakini pia amefanya la maana kukagua magari kwa sababu kuna magari mengine yanaondoka hapa kwenda mkoani hayana vigezo na masharti, lakini RTO akiwepo anakagua magari yenye ambayo hayana vigezo na masharti hayaendi, na yenye vigezo yanaruhusiwa kwenda. Kwa maana RTO yuko kwa sababu hiyo.
Tunaomba madereva wazingatie sheria na alama za barabarani na usalama wa abiria. Dereva awe makini, afuate taratibu za usalama, aende spidi nzuri ambayo imewekwa na serikali.